Haleluya, haleluya, watu wa Mungu.
Amen, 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 amen.
Tunawasalimu kupitia jina la Bwana.
Sana.
Sasa basi, kwa wakati huu tumekuja na mada inayosema kwamba tumetaka tuzungumzie kitu hiki kwa sababu tumeona ni kama wanawake au mabinti na wanatupiwa tu lawama.
Ndio. Kabisa.
Sehemu kubwa vijana kuoa binti asiye bikira ni laana, kuoa binti asiye bikira si nini. Sasa tukataka tuoje, yani kama maana wakati mwingi ni kama tunaongea kama inaonekana ni kama mtu anaweza kahisi tunawaponda mabinti ambao wanaingia kwenye ndoa wakiwa wamechezea miili yao kabla ya kuolewa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kwa leo tuko na mabinti, leo tuko na mabinti.
Ndio. Kabisa kwa kweli. Ndio.
Tunataka leo tumewageukia vijana. Tuseme kwamba vijana hao wenyewe wanaosema kumwoa binti asiye bikira ni laana, ni kifo na mkosi, sijui nini. Yeye ni seja?
Hapo.
Swali, alama ya kuuliza.
Swali.
Yaani wewe kijana unayelalamika, unajua mimi binti nikimchumbia tu au nikimwoa tu nikuta amewahi kuchezewa, mimi natupa, nafukuza, nadai mali yangu, sio nini.
Sina muda naye. Mpumbavu kabisa.
Mpumbavu anachezea muda wangu. Wewe ni seja? Yaani wewe pia na wewe hujawahi kuzini, wewe mwili wako haumjui mwanamke.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa nini waonewe au kwa nini wanawake ndo tu wa... Ni kweli hiyo tunaiacha hivyo kwamba
Lakini Dasifa, kwenye Biblia tena imesema mwanaume azinie na mwanamke.
hana akili Kwa hiyo unakuta sasa mtu mwenyewe anayeongea hivyo maisha yake yavuku.
Kabisa, mwanaume. Ndio. Wacha.
Maisha yake, hebu kwanza tusiendelee mbali sana. Ingawa tunajua kwamba ni kweli Biblia imemsema sana mwanamke au mwanamke pia ni ana thamani kubwa sana kutunza mwili wake, kutunza usichana wake ni heshima kubwa sana tu, ni heshima kubwa.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Sasa tusiende mbali sana. Tusome kwanza nukuu hii, usome ilikotoka, usome tu kwa mchache alafu tutaifafanua kama ambavyo tutapata neema ya Bwana.
Sawa. Amen kwa amen. Amen, amen. Inasema hivi, kuoa binti asiye na bikira kunahitaji moyo sana. Maana ndoa ni bikira.
Sawa.
Ndoa ni agano, ndoa ni agano na hakuna agano bila damu.
Sawa.
Bila damu kumwagika. Hata Yesu Kristo mwenyewe alimwaga damu yake kwa ajili yetu. Ndoa nyingi leo zimekuwa hazina furaha ya kweli kwa sababu ya kukosa agano la kweli linatokana na damu. Mungu alimpa mwanamke agano la ndoa, ndani ya mabano amewekea bikira. Anapojichafua kwa kufanya ukahaba kabla ya ndoa, anakuwa hana haki mbele za Mungu siku zote za maisha yake, ingawa Mungu atamsamehe. Kwa nini Mungu aliamuru mwanamke anayefanya ukahaba kabla ya ndoa apigwe mawe mpaka afe? Ni kwa sababu hamna tena wa kumuoa baada ya kutolewa bikira. Labda apatikane yule aliyemtoa bikira ndiyo awe mumewe siku zote za maisha yake. Kanuni hii au taratibu wa kutunza ubikira hata wazee wetu wa zamani waliuzingatia, na ndiyo maana ndoa zao hazikuwa zinawasumbua kama ilivyo leo. Ameandika kitabu Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 13 mpaka 21. Nitasoma mistari kama mitatu ya mwanzo tu. Anasema
Inasemaje?
mtu akitwaa mke akamwingilia na kumchukia, kisha akamshitaki mambo ya aibu, kumzushia jina baya, akasema nimemtoa mwanamke huyu, nami nilipomkaribia sikuona kwake alama za ubikira. Anasema ndipo babaye yule kijana na mamaye watakapotwaa alama za yule kijana za ubikira, watolee wazee wa mji langoni. Kwa sababu ya muda ni
Sasa kwa bahati mbaya wanadamu wanasahau hilo ambalo limeandikwa hapo.
Ndiyo, ni kweli.
Ukiangalia kijana ambaye alitakiwa akadai gharama zake kwa wakwe kwamba nimetoa gharama nikajua mnaniozesha binti, kumbe mnaniozesha mwanamke. Ilikuwa ni kijana ambaye na yeye amejitunza katika Bwana. Sasa unakuta kijana mwenyewe amerukaruka huko, amezaa huko, amechukua huyu, amemchukua huyu, amemchukua huyu, amemchukua kila mtu.
Ndiyo. Kwa kweli.
Sasa kwa sababu mwanamke tu ndo alama inakuwa wazi kwamba amepitiwa, basi ndo analaliwa, yani yeye ndo anaonekana, yani yeye ndo sio kitu, yani yeye ndo nguruwe. Ukiangalia mfano kama hii nukuu, Agano la Kale ilikuwa sio tu mtu akizini, sio tu binti, ni mtu yeyote ikiwa akizini anapigwa mawe mpaka kufa.
Ndio. Mpaka kufa.
Lakini huyu mtu wa Mungu amemwandika tu mwanamke kwamba ilikuwa hivi.
Ndio, ndio.
Hapo ilikuwa ni ana mke, hana mke, ni nani, ni binti, ni mzee, ni kijana, akizini tu anapigwa mawe mpaka kufa. Ewe Kijana au nyie vijana ambao mnasambaza hizo taarifa za kuwachukia mabinti na kusema wafe wawe, mimi nikimwoa binti nikakuta sio bikira namchinja namuua, si sasa wewe mseja.
Ndio, ndio. Lazima mali zangu zirudi.
Dada ongea hapo na wewe kwanza.
Yaani kwa kweli kiuhalisia tunamshukuru Mungu sana na kusema haya si maisha yetu yako wazi.
Nakosa Amina.
Tulishaongeaga sana sana sana. Kwa hiyo hatuna haja ya kurudia rudia.
Ndio.
Mimi niseme tu
Na wala sio kama tunapiga debe ili watuone. Yaani kwamba jamani, mnapowaza huko na sisi tupo huku jamani, huku isiesi huku msitusahau.
hapana. Hapana, hapana, hapana. Hapana, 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 hapana.
Hapana, hapana.
Mimi niseme tu kwamba hivi jambo la msingi ni kwamba kijana jihifadhi, jitunze, binti jihifadhi, jitunze.
Na usilopenda kutendewa.
Usimtendee mwingine.
Ehe.
Usilopenda kufanyiwa usimfanyie mwingine.
Amin.
Kwa hiyo ni vema tu wewe kijana, wewe binti unayenisikiliza, yatunze maisha yako ili baadaye usije ukajutia kwamba yani najuta kwa yule mwanamke.
Amen. Ndiyo. Lakini pia kama ambavyo tumesema kwamba leo tupo kuwatia moyo mabinti, na kwa wakati huu tumtie moyo binti ambaye labda amepitiwa pitiwa sana, basi kauli kama hizo zinakuwa zinamvunja moyo.
Ndio.
Anapokutana kauli kama hizo za kwamba yani mimi nikimwoa binti nikakuta amewahi kuchezewa, yani mimi naachana naye, sijui nini.
Kwa kweli.
Kwanza kuna vitu viwili, unaweza kukuta kuna binti yeye yupo kanisani au yeye hamjui Mungu, hajui chochote, ila ni kweli ametunza mwili wake, lakini hajui cha Mungu.
Kabisa. Kabisa. Hajui.
Majibu mabaya mdomoni ni halali yake.
Wacha kabisa.
Ukimkosea, yani ukimtukana yeye ngumi mkononi.
Kwenye umbea umbea.
Mawifi wote atakunja, wake wa kaka zake wale.
Acheleweshe.
Ukimchezea, wewe ni mke wa kakaangu, umenitesa, umenitukana, au labda imekuwa umeongea lugha yote ya kunikosoa kwamba ngumi mkononi.
Ama zangu ama zako. Ase.
Lakini ukimwangalia binti huyo huyo ametunza mwili wake. Kwa hiyo unakuta pamoja na kutunza mwili wake, kwa sababu yale maisha anayoyaishi, bado uthamani wa kutunza mwili wake hauonekani.
Ndio, ndio, ni kweli. Ndio.
Lakini pia anaweza kuwepo binti ambaye amechezewa sana, ameitwa majina yote, yani maji mara moja kama Maragembea, si jamvi la wageni, mama huruma.
Ndio. Sana. Kwa kweli. Mama cha wote.
Yani yeye hataki kijana atie huruma. Kijana akisema jamani, jamani, yani hataki kijana atie huruma.
Ndio.
Kwa hiyo ameitwa mama huruma.
Amwage chozi.
Sasa baadaye akaja akamjua Mungu, akabadilika. Unajua kumcha Mungu ni kuchukia uovu.
Ni kweli.
Na kama ilivyoandikwa kwenye Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 12, wa 17 kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale amepita, tazama amekuwa mapya.
Ndio. Ndio, ndio. Kipya. Ndio.
Sasa kwa kubadilika na kwa kurudisha moyo wake kwa Mungu, Mungu akarudisha thamani yake.
Ndio. Ndio.
Huyu ambaye alikuwa chakalamu akabadilika na kuwa mtu mwema sana, hata asiweze kufanana na yule mtu ambaye yani amejitunza, yani yeye kwa hajawahi kuchezewa, lakini yeye tabia zake yani hazisapoti, yani weka mbali na watoto.
Ni kweli. Kweli ndio. Alihifadhi mwili wake. Ni za ovyo chafu.
Sasa tunaweza tukasema hivi, wewe ambaye labda umepitiwa, umechezewa au nini, unavunjwa moyo kila wakati, yani wewe unaonekana kama wewe una thamani.
Kwa kweli. Ndio.
Hapana, wewe ni wa thamani sana.
Sana, ndio kweli kabisa.
Wewe ni wa thamani sana. Kikubwa tu thamani yako anaweza kurudisha Mungu tu, hakuna mwingine anaweza kurudisha thamani yako.
Sana. Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Lakini pia kitu kingine, awe mwazi kama binti yetu nani, Rosebella.
Kabisa. Hicho ndo yani, hiyo ndo silaha.
Awe mwazi kwa mtu anayetaka kumuoa kwamba jamani, mimi nataka nikuoe.
Hiyo ndo silaha.
Aseme jamani, mimi umenipenda yeye, unataka kunioa? Hamna shida, lakini mimi uwe tayari.
Weka wazi maisha yako.
Tutakapokuwa tunaongozana njiani humu, wapo watu ambao watajua wewe ni hawala wangu, uwe ujiandae kama kuna mtu anaweza akataka
Ndio. Kupigwa mawe, kuna mwingine nishakula hela zake, kuchomwa kisu, kuna mwingine nimeshawahi kutembea na mume wake. Kwa hiyo tujiandae kwa yote.
Je, unanipenda? Utanikubali? Sasa kujifichani. Na sasa hivi ambavyo zimekuja tabia sijui kubana uke, sijui kufanyaje ili aonekane hajapitiwa pitiwa sana.
Mimi
Basi ndio hicho ambacho najaribu kukifanya ili hata kama yani kuficha aibu kwa namna fulani.
unajua Dasika, mimi waga naangaliaga sana.
Sasa
Unajua sisi klipu zetu waga tunaziweka kwa uwazi sana ili mtu yeyote aweze kuelewa.
ndio. Yani hatung'ati maneno. Yani hata kama hutaelewa uwe tu ni wewe.
Lakini unajua na najua kitu kimoja kwamba watu wengi waga wanasaidika sana.
Sana.
Ila kuna wachache wale ambao unakuta mtoto ametumwa na shetani anaanza, bwana, hebu tumieni tafsida bwana. Kila neno mnaweka nje nje. Sasa sisi tusipoweka nje nje watu hawataelewa. Alafu tunaficha kwani ni nini?
Dadana, humu kwenye mitandao kuna mtu anasimama hapo, anaanza kufundisha namna bora ya kuzini, namna bora ya kuiba, namna bora ya kutongoza.
Za kuzini. Tena na ni kweli kabisa.
Na anasema hivi, ukikutana na demu au ukikutana na binti ambaye anajifanya kama ni mgumu, wewe usijifanye kama yani anatoa mbinu kabisa, anafafanua bila tafsida, bila kuficha wala kung'ata neno hata moja.
Na binti. Anatoa mbinu zake pale. Mipango mikakati. Kabisa. Yaani ni kweli, ni kweli.
Sasa na sisi ili tukusaidie tukitoa huko, sio dhambi, sio shida tukitumia neno gumu hilo hilo ambalo tutamani kwamba tungelificha ficha ili tu labda sisi tufanye nini.
Kabisa. Ndio. Kwa kweli ndio. Uweze kusaidika.
Lengo ni ili usaidike na sio ili kujionyesha.
Ndio, ndio.
Sasa tumtie moyo binti ambaye labda
Kabisa, kabisa.
Ndio hivyo ameshapitiwa.
Ehe, amepitiwa sana na kwa kuvunjwa moyo kwa kusoma posti kama hizi kwamba kumoa hiyo posti imeanzaje?
Ndio. Binti imesema hivi kuoa binti asiye na bikira.
Sawa. Anasema ni laana sijui.
Ni kama anasema hivi kuoa binti asiye na bikira kunahitaji moyo sana, maana ndoa ni bikira.
Alisema ni ehe. Haya, asante. Sasa ukija kuangalia mtu aliyeandika au ukija kuangalia wengi wanaoshabikia posti hii, ni kweli kunahitaji moyo.
Wanaume.
Wanaume ni kweli wanakuwa wanafurahi sana hiyo post kwamba ni kweli kunahitaji moyo sana. Kuna moyo binti amechezewa.
Mimi nikikuta amechezewa zemali zinarudi.
Yaani mimi nakiua, nakinyonga mimi nakichinja, kinanichezea muda wangu. Sasa ukija kuangalia wewe umewatoa wangapi?
Kwa kweli.
Au kama sio kuwatoa, labda pengine umekupitia 50, hujawahi kumkuta hata mmoja ambaye wewe, yani wewe una sawa. Umepitia 100, 200, katika hao 200 hakuna ambaye ulimkuta.
We jamani.
Kwa hiyo unaweza kupajalishia kwamba mbona mimi sijawahi kumkuta binti hata mmoja ambaye ni bikira. Si nini? Sasa wewe unaposema kwamba unamtaka umuoe binti ambaye hajawahi kuchezea, na wale uliowachezea waende wapi?
Ndio. Nani awaoe?
Ni nani?
Nani awaoe?
Kwa hiyo kumbe hapo ni ngoma draw.
Nani awaoe?
Yani hapo dada ni kubadilishana.
Ndio.
Aliyeharibiwa na Hamisi anaolewa au kesho.
Na Juma.
Alafu aliyeharibiwa na Elisha anaolewa na Juma. Yaani ni kubadilishana.
Ndio.
Sasa tunakosa lugha ya kutumia. Ni kama tunadhalilisha, ni kama tunatumia maneno magumu, lakini lengo ni hili, tutumie neno gumu ambalo labda litakufanya uone ukubwa wa dhambi au maneno ambayo unaweza kuwa unaongea kama mizaa ila usijue madhara yake.
Ndio, ni kweli.
Nikipata mna tutambua vizuri kitu hiki.
Ndio, ndio.
Ila kwa kumalizia tuseme hivi, tukutie moyo binti ambaye labda umesikia maneno kama haya.
Kabisa.
Wasila yako ni moja.
Ndio.
Tafuta kurudisha thamani yako kwa Mungu.
Kabisa.
Unajua kuacha haitawezekana. Kuacha umalaya, kuacha uzinzi, mwili umeshazoea haitawezekana. Yaani haitawezekana kirahisi.
Yaani kivi hivi kwa wewe kuamua haiwezekani kabisa.
Haitawezekana kwa wewe kama wewe haitawezekana. Lakini kwa msaada wa Mungu utaweza.
Inawezekana sana, ndio.
Lakini pia akijitokeza mtu anataka kukuoa kwa ajili ya heshima yako na thamani yako ya baadaye, useme hivi, mimi umenipenda.
Ndio.
Yaani weka wazi maisha yako.
Maisha yote utakia.
Unajua dada nani bibi alifanyaje Rosemary? Sasa hivi ana miaka 71, si 71, 72.
Ndio.
Yaani alipokuwa anaolewa, alimwambia yule aliyempenda akasema ni kweli umenipenda.
Ndio.
Lakini pamoja na kunipenda kuna mtu ambaye aliwahi kunichezea, aliwahi kuchezea, aliyetoa usichana wangu.
Ndio, ndio, ndio.
Na huyo mtu ilikuwa ni kama atanioa. Baadaye nikasikia amempa mimba binti mwingine. Kwa kusikia hivyo nikajua huyu mtu basi ni malaya, siwezi mimi kuolewa naye.
Ndio.
Nikaachana naye. Baada ya kuachana naye nikasema sirudii tena kuchezea mwili wangu mpaka nikija kuolewa.
Ndio. Ndio.
Nilipofika anaolewa, yule aliyemchumbia akamwambia umenichumbia? Unajua bibi zetu wa zamani waliokoka.
Sana.
Pamoja na kwamba ni kweli hiyo posti na yenyewe ina ukweli ndani yake.
Ndio.
Pamoja na kwamba hawakujua Mungu, hawakujua wokovu, hawakujua chochote, lakini bado ulikuwepo utu, ilikuwepo thamani ya mtu ya kuthamini mwili wake.
Ndio, ndio, ndio. Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo bibi alichokifanya pale alimwambia umenipenda, asante.
Ndio.
Lakini mimi kuna mtu ilikuwa moja mitatu tukubali kama atanioa. Baadaye nikamwacha baada ya kusikia kwamba kuna mtu amempa mimba. Kwa hiyo kama unataka kunioa, mimi niko hivyo.
Ndio.
Kama hutaki kunioa, niache mimi. Hapo hapo alikuwa hajaokoka. Alikuwa hajaokoka wala hamjui Mungu.
Kwa kweli.
Akasema hivyo. Ila mabinti wa sasa hivi sasa, bora tu kukutana sehemu binti na kijana. Ndio maana mzee sasa ametuwekea limiti.
Hey.
Ameona mabinti wengi hawajaokoka katika mazingira, wakutane binti na kijana.
Ndio.
Umeme mama unalipuka hapo, mlipuko hapo. Yaani pale pale, unajua yani mimi yani
Unajua kwanza uniambie ukweli. Au kweli hujawahi kuwa na vimada? Sijawahi na wewe. Nikivitoa wapi? Wewe ndo, yani wewe ndo wa kwanza wangu, wewe ndo malaika, wewe ndo moyo wangu. Sema tu kweli, hapo nakijeka binti kama shachezewa vya kutosha. Sema tu kweli. Haujawahi kuwa na wasichana wengine? Sijawahi na wewe. Nikusiwezi kukudanganya.
Unaenda kusali wapi?
Karibu. Wewe Juma, we niambie ukweli.
24,
Haujawahi kuwa na wengine kina Asha?
57,
Bwana sijawahi. Na mimi nakwambia ukweli, wewe ndo wa ubavu wangu.
40.
Wewe ndo Mungu alinijalia. Hapo binti anakuwa anajiongelea hapo na yeye ameshasuluhu vya kutosha. Naye Juma kianza.
na hiyo kumbe wanakutana mkopo na mfuniko wanakutana.
Niambie na wewe. Vipi na wewe? Na wewe uko kama mimi, haujawahi kutoka toka na vijana wengine wakina John wakina nani? Hapana wewe, nianzie wapi? Yaani mimi nimejihifadhi John.
Itakuwa wa kwanza. Itakuwa wa kwanza.
Wewe ndo kwanza wangu John. Wewe ndo ubavu wangu jamani.
Ehe.
Wanaenda kukutana ndio ile kuchomana visu. Mimi na maana nasemaga baba.
Ehe.
Ametusaidia Mungu wangu.
Abarikiwe sana.
Hey.
Sasa tunachosema ni hiki, uwazi utakusaidia sana wewe.
Ndio. Kabisa.
Wewe kuwa mwazi tu.
Ndio.
Tutakuwa tunasema ni kwamba hiyo inakuwa changamoto kwenye vizazi vya sasa kwamba kijana umkuta amesimama na binti.
Wanaongea wasipindisha pindisha, yani wanyoke kabisa.
Haiwezekani.
Nataka kukuoa, nataka kunioa, ndio. 1, 2, 3.
2, 3.
Uko tayari? Niko tayari au siko tayari? Basi.
Ndio.
Sasa kwa thamani yako, kwa maisha yako ya baadaye, fanya kama alivyofanya bibi yetu huyo. Ndoa yake imedumu, imekuwa vizuri mpaka leo hii.
Mpaka leo hii. Na alisema bibi alisema mume wake alikuwa sio mtu wa kukalika nyumbani.
Na
Lakini aliyefanya upumbavu wote.
alikuwa anakaa, alikuwa anaondoka, alikuwa anafanya kazi za nje, alikuwa hakai Tanzania.
Ndio.
Anaondoka miaka 2, anaenda huko anakaa miaka 3, kusema alikuwa baharia, kitu kama hicho.
Ndio.
Anaenda huko anafanya kazi zake, akuja kurudi anakuta bibi yuko vizuri. Yuko vizuri, hajapitiwa. Sasa tunachosema ni hicho kwamba uwazi na ukweli utakuweka salama kwenye ndoa yako.
Kabisa.
Sisi tunashauri tu, ukiona vyema yachukue, ukiona yafai wanaongea tu, sijui nini, achana nayo.
Kabisa. Watu wenyewe hata kwenye ndoa wamo wanaongea.
Lakini pia kijana, tuambie hata wale ambao wanasema hawa dada na wenyewe wanaongea. Yaani wanaongea ni wanazidi na wenyewe.
Jamani.
Kila na wewe una simu, chukua simu yako, chukua weka sehemu ya kamera. Weka, ongea, ongea, ongea.
Alafu unajua Dasifa, mtu kama anakukera hauwezi kumfuatilia. Mpaka umemfuatilia unamuelewa.
Eti kwa mtu anasema, "Nyie mnanikera, lakini nimemwambia subscribe account yangu au mniangaliaje?" Yeye mwenyewe ameamua.
Wewe mwenyewe unakuja umenitaka ufriend.
Ndio. Umeanza kufuatilia.
Nimekubalia.
Kweli moja kwa moja ukianza kucomment ambavyo havieleweki, kwa sababu mimi sikulazimishi unisikilize.
Umeanza. Kwa kweli.
Ukianza kucomment ambavyo havieleweki, naifuta au na kublock kwa sababu mimi ninachokiongea nimekiprove, nimekiweza, nimekihakikisha, nimeona vile ambavyo kimenisaidia.
Na akaunti ni yangu. Na kublock. Kabisa. Ndio. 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 Ndio.
Kwamba kuishi bila mahusiano ya kimapenzi inawezekana, nimeona Mungu ambavyo amenisaidia.
Inawezekana. Kabisa.
Sasa sikulazimishi unielewe, ila kwa kumalizia, binti, usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Kijana, usilopenda kutendewa usimtendee mwingine.
Kijana, usimtendee mwingine.
Ukweli na uwazi utakusaidia sana hata kwa maisha yako yote ya baadaye.
Utakuweka huru ya baadaye na milele.
Na muda mwingine sio dhambi kama alivyofanya bibi, baadaye akaja kumwonyesha yule mtu aliyemuoa akisema, unamuona mzee wangu huyu yule pale ndo aliyenichezeaga yule. Yule. Kwa sio dhambi hata mtu ameshaolewa anakuja kumwambia wewe na yule naye. Haya, asante. Na yule.
Ndio, nimekuelewa mama.
Hamna shida.
Sawa sawa. Yule pale. Sawa sawa.
Yule pale kwanza nilikula hela yake.
Yule.
Ananidai 200,000.
Unamwona mwanamke yule? Nishatembea na mume wake. Sawa sawa. Umeona wale pale wale wakaka wawili wale? Wote nilipita nao, ndio ndio ndio. Huo uwazi utakusaidia sana mtu wa Mungu. Kuliko ukawa msiri, alafu yakaja kubumburuka kubumbuliwa, utapata tabu sana.
Alafu
Ndio zinapoanza wanasema zinaachana, watu wanaachana.
ndo hapo hapo, ni hapo hapo. Kwa hiyo kwamba umepitiwa sana sio shida.
Wananyongana, wanauana. Aya.
Kwamba ushindwe kuolewa sababu ushapitiwa sio shida. Ila shida ni kuficha mambo ambayo hayafichiki. Kuwa muwazi kwa mwenzio ambaye unataka kuoana naye au anakuchumbia ndoa yenu.
Kabisa. Ndio. Na haya mambo saizi wewe unayesema kwamba labda kuna wengine wanaweza kusema hawajaolewa, wanaanza kuongea mambo yasiyohusu. Mambo saizi mengi yako wazi. Mtoto mdogo tu hivi anajua zina, mtoto mdogo mdogo sana.
Mdogo la pili, darasa la 3, la 4, la 5, la 7.
Wewe tuache tuongee sisi. Na mimi Dasifa nacho unajua mimi moyo waga napata moyo wa kuongea tena kwa sababu ya wale wanao comment kwamba dada nakushukuru sana.
Nakushukuru. Au anayepiga simu. Jamani mimi nawashukuru sijui nini.
Haya nawashukuru sana. Hao mimi ndio wananipa moyo kabisa kabisa sana tena.
Jamani vya kuongea ni vingi ila muda hautoshi.
Vingi sana.
Kwa wakati huu tuishie hapo.